Mheshimiwa Rais, kufikia tarehe 30 Juni 2023, deni la serikali ilikuwa ni shilingi trilioni 82.25, sawa na ongezeko la asilimia 15 kutoka shilingi trilioni 71.31 kwa mwaka wa 2021-2022. Deni hilo linajumuisha deni la ndani la shilingi trilioni 28.92 na deni la nje la shilingi trilioni 53.32. Kipimo cha deni la serikali kinachotumia pato la taifa kinaonyesha kuwa deni hili ni himilivu. Hali kadhalika, uwiano wa kulipa madeni na uwezo na mauzo ya nje ni asilimia 12.7, chini kidogo ya kiwango cha ukomo cha asilimia 15, na uwiano wa malipo ya madeni na mapato ni asilimia 14.3, chini kidogo ya kiwango cha ukomo elekezi cha asilimia 18. Usimamizi wa mapato. Nianze mapato ya kodi. Ukaguzi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania umebaini makusanyo ya jumla ya shilingi trilioni 22.58 kwa mwaka wa fedha wa 2022-2023, sawa na ongezeko la asilimia 8 ikilinganishwa na makusanyo ya shilingi trilioni 20.94 kwa mwaka wa 2021-2022. Licha ya ongezeko hilo, makusanyo haya yalikuwa chini kwa shilingi trilioni 1.07, sawa na asilimia 4.5 ya makadirio. Pamoja na mafanikio hayo, ukaguzi wangu umebaini kuwa Mamlaka ya Mapato Tanzania inakabiliwa na changamoto katika udhibiti wa bidhaa zinazopita nchini kuelekea nchi jirani kutokana na upungufu wa ving'amuzi vya kielektroniki kwa maana e-sale. Upungufu huu unadhoofisha ufanisi katika kuhakikisha mizigo inayoenda nje ya nchi kupitia mipaka yetu. Aidha, nimebaini mapungufu mengine yanayochelewesha utoaji wa mizigo kama vile ving'amuzi kukosekana kwenye mfumo wa ECTS, kuwa na taarifa za ving'amuzi kwenye mfumo ambazo sio sahihi, pamoja na kutowiana kwa taarifa kati ya vifaa saidizi na vifaa vikuu kwenye mfumo. Mheshimiwa Rais, napendekeza serikali ifanye uchambuzi wa mara kwa mara wa upungufu wa e-seal na kupata ufumbuzi wake. Ukusanyaji mwingine wa mapato yasiyokuwa ya kodi. Mheshimiwa Rais, nilibaini kuwa mashirika 8 ya umma yalikusanya mapato ya shilingi bilioni 23.27 nje ya mfumo wa kielektroniki wa malipo ya serikali kwa maana GPG, kinyume na waraka wa hazina namba 3 wa mwaka wa 2017. Kushindwa kukusanya mapato kupitia GPG kunaweza kusababisha upotevu wa mapato na kufifisha juhudi za udhibiti na uwazi katika mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais, mapato yasiyokusanywa ya shilingi bilioni 61.15 na mapato yasiyowasilishwa benki ya shilingi bilioni 6.19. Ukaguzi umebaini kuwa halmashauri hazikusanya kiasi cha shilingi bilioni 61.15 kutoka katika vyanzo muhimu na vikubwa, wakati shilingi bilioni 6.19 zilizokusanywa hazikuwasilishwa benki. Hali hii inaathiri uwezo wa mamlaka ya serikali za mitaa kutekeleza miradi ya maendeleo na kutoa huduma bora kwa jamii. Mheshimiwa Rais, mapato ya ndani ambayo hayakutengwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo na uendeshaji wa shughuli za vijiji au mitaa kiasi cha shilingi bilioni 20.23. Mheshimiwa Rais, mamlaka 184 za serikali za mitaa hazikutenga jumla ya shilingi bilioni 20.23 za mapato ya ndani kwa ajili ya miradi ya maendeleo na shughuli za uendeshaji. Hii inajumuisha shilingi bilioni 17.60 za miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 2.63 zilizotakiwa kutumika kwa uendeshaji wa shughuli za vijiji, mitaa, kilimo, uvuvi, ufugaji na ufadhili wa miundombinu ya barabara kupitia TARURA. Napendekeza mamlaka ya serikali za mitaa zitekeleze kwa ukamilifu maelekezo ya serikali kwa kutenga mapato ya ndani kama ilivyohitajika na kuhakikisha fedha zilizotengwa zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa.